Majina ni Alfred Mutua, tuko Fred Jones Film Production. Leo tumeingia hapa Rueben kwa wapala watu walibomolewa. Nataka leo tuhoji watu wawili watatu watuelezee maisha venye iko hapa saa hizi na venye mambo yako. Kwanza hii saa hii msimu ya mvua hii, nataka tuelezee mahali wanalala na venye serikali imewasaidia ama mipango yao iko namna gani. Kuna watu wengine huko Nairobi wamekuwa hawaendi nyumbani, majamaa sasa mahali alikuwa anaishi imebomolewa. Sasa ndio maana leo tuko hapa Rueben tuulize maswali mawili matatu. After this, enjoy watching. Usiondoke hapo. Yeah, that is it. Niaje?
Haya, safi sana bana.
Uko fresh eh?
Ah, niko fresh lakini si sana pia.
Matatizo nini mwanangu?
Haya, matatizo bana, mimi nishinda serikali yetu bana.
Serikali ina shida gani?
Uangalie chinzi sehemu gani ambayo nimekaa saa hizi.
Hapo unajaribu kumaanisha hapo ndio unaishi.
Hapa kwa sababu nakaa humo ndani kwa sababu kukinyesha najaribu kulala hapo ndani kwa sababu tumepomolewa kijiji mzima bana, hatuna sehemu ya kwenda.
Na wewe mwenyewe unaonekana mwenye afya, kwani unaonekana mwenye afya bana.
Usijali mwanangu bana, si hii ni afya ya shida kubwa zaidi.
Sasa unaweza ambia serikali nini?
Serikali hakuna chochote ambayo inaweza iambia. Kwa sababu gani? Kama ametudhulumu hivyo, tumepomolewa, hatuna sehemu wala hawakuweza kusema kwamba muda fulani mchukue muda halafu ndo muame. Mimi nilikuwa nimeenda kazini kujipata asubuhi, tumepomolewa, nikakaa hivyo, vitu zangu zote zishaenda, hakuna usaidizi pia.
Naomba nikuulize swali moja.
Uliza ndugu yangu.
Wewe mwisho ulienda nyumbani lini?
Ha?
Mwisho ulienda nyumbani lini?
Usiniulize hayo mwanangu bana, niulize anayenihusu bana. Achana mambo ya nyumbani bana.
Wewe mkazi uko mwana nyumbani.
Nyumbani kweli japokuwa nishaenda, lakini shida ni moja. Nyumbani niliuza ploti nikaja nikanunua huku. Ndio maana yake unaona kwamba nahangaika mpaka saa hizi ndugu yangu.
Kwa hivyo ulikuwa na ploti, uliuza ploti kwenye kuna nyumba huko.
Nilikuwa na ploti nyumbani nikauza nikaja nikanunua hapa ploti, lakini imepomolewa mapati zangu, vitu zangu. So hakuna sehemu ambayo naenda saa hizi.
Na mke yuko wapi?
Mkishaenda kwao kwa sababu kama mimi mwenyewe sina nyumba. Waishaenda kwao.
Mwenyewe una shida sana lakini wewe mwenyewe inaonekana hadi umevaa gumboot.
Kubwa zaidi. Bana, unajua kama mkisi lazima afae gumboot bana, hiyo ni lazima.
Na si ufanye hivi uanze kuuza miwa.
Sasa miwa ndugu yangu nilikuwa nauza, sasa nitauza miwa, wilbaro yangu ishaenda, sasa nitaenda wapi?
Alafu unasikia mambo ya hii mambo ya COVID, nasikia watu wanataka kudungwa shindano. Wewe mambo ya shindano unasemaje?
Hiyo tuache tu ndugu yangu.
Hutaki kwenda nyumbani hata kidogo?
Imenishinda. Nyumbani kazi gani mwanangu bana? Aje nizamia huku. Yule mwanangu pale ndo yule anatembea pale sasa.
Hebu tuone mwanako huyu.
Wewe toto. Huo ndo mwanangu, naona saizi venye anateseka, hao ndo familia yangu inateseka sana kwa sababu hakuna sehemu ambayo inaenda. Unaona wale watoto ni wangu. Wamekuwa chokora bana. Naomba serikali isaidie familia yangu, unaona? Yeah.
Hii mambo itafikia serikali, tujue venye mtasaidika. Ila hakuna mtu yeyote analetea msaada hata kidogo.
Mimi nasikia kwamba sasa hivi ni kasoro anaweza tuletea msaada mpaka wale sijaiona mimi.
Bado hujaiona.
Sijaiona kweli.
Asante sana kwa hayo maswali.
Haya.
Acha tuende tuangalie mtu mwingine tutakao tunaweza muuliza maswali mawili matatu.
Haya basi, ambia serikali wa Kenya wanahangaika na sisi ndio wanategemea tuwapigia kura, tutapigia nani?
Asante sana.
Haya pia na.